Vyetu viwili, siku ya Mwananchi, Simba Day. Tunaenda kuiona dabi ya Kariakoo ya aina gani? Uwamba wa wachezaji, mbinu za makocha, lakini pia hamasa kwa mashabiki zao.
Ujue uzuri wa mechi za Simba na Yanga ni kwamba wachezaji wanacheza alafu akilini kwao ni mashabiki. Yaani ule umati uliokuwa pale hawataki kuwaangusha. Alafu hawa wachezaji wana smartphone kama sisi. Yaani anajua kabisa nikivurunda sitaki kuposti kitu chochote Instagram kwa sababu nitayakoga. Yaani nitasemwa, yaani hakuna rangi ambayo sitoacha kuiona. Wale watasema. Kwa hiyo hata wachezaji wanajua jamani, yaani hata sio inawezekana kocha akakaa pembeni wenyewe akaita nasikilizeni jamani. Hapa tutasemwa yani mwezi, yani tutasemwa mpaka ratiba nyingine itakayokuja ya debi ya kusawazisha. Kwa hapa kwa mfano Simba ile mechi aliyoipoteza kwenye FA, yani pale mashabiki wa Yanga waliwatania kuanzia pale mwisho wake labda inaweza ikawa Jumamosi. Kwa hiyo Simba wanajua chance yetu sisi ya kutosemwa tena katika mechi inabidi tuwafunge kwanza Yanga. Na Yanga wanajua tukifungwa hapa tutataniwa mpaka ratiba inayokuja tena ya dabi. Yani hivyo yani. Yani hapa hata mmoja kwa mfano afungwe, alafu mechi inayokuja labda ya ligi ampige mtu 6, ampige mtu 7. Yani wewe haijalishi, utakwambia ah, umemfunga huyu 5. Mbona sisi hujatufunga? Ndio utalia. Alafu ukitaka kubisha unaona ni kweli sijamfunga huyu. Kwa hiyo utaanza kumtafuta mpaka kwenye ratiba. Kwa mimi binafsi huwa inakuwaga ni guarantee. Inawezekana ikawa kama vile zilivyokuwaga bila bila, lakini ninajua kabisa haitokuwa mechi ambayo ni rahisi kwa mmoja wapo. Yaani haiwezi kuwa rahisi. Of course iliwahi kutokea moja ambayo Yanga alipigwa 4 ile FA. Ilitokea na uliona yani msala wake, yani kwa lumpa hakukubali.
Iliondoka na watu.
Kabisa hakukubali hata kidogo. Kwa hiyo siamini hata kama sasa hivi yani wachezaji wenyewe tu watakaoongea bwana, hapana. Hapa hamna kufungwa. Hamna. Kila mtu anamwambia mwenzake hamna kufungwa. Kwa nafikiri itaamuliwa A na mbinu za makocha, B ufanisi wa wachezaji uwanjani. Kwa sababu kocha atakuwa na mbinu zake, lakini mbinu za kocha zitakuwa useless kama wachezaji wanashindwa kuwa wafanisi uwanjani. Na mimi huwa naamini katika mechi yoyote 80% ni wachezaji, 20 ni kocha. Yes, nitaiandaa timu, nitaandaa mbinu, nitapanga kikosi. Lakini hivyo vitu vyote haviwezi kukamilika kama wachezaji hawatakuwa wafanisi. Kuna mechi unaweza kukuta ambazo kocha kazidiwa mbinu, alafu huyo huyo alizidiwa mbinu, wachezaji wake tu mmoja mmoja kwa ufanisi wake wanamfaidisha pointi 3 au wanamfaidisha ushindi. Ni kwa sababu tu wachezaji wameamua kuwa wafanisi, quality yao ya hali ya juu mno. Kwa mimi naamini mechi ya Jumamosi iko mikononi kwa wachezaji wa pande zote mbili. Wao ndio watatuamulia sisi wapenzi wa mpira tuangalie mechi ya namna gani. Mechi nzuri, mechi mbaya au mechi ya namna gani. Wachezaji ndio watatuamulia. Makocha yes, siwatoi. Watapanga kila kitu. Lakini kuna watu 22 ndio wanaenda kuamua pale, kwa sababu wale ukae kwenye benchi na remote yako au padi yako, nenda huko, nenda huko. No, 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 no. Utakaa pale utapiga na si ajabu hata wasikusikie, kwa sababu kuna shangwe huko jukwani. Umekaa huku kwenye benchi huku kwa line 1 huku, alafu nataka kumwambia fullback wa kushoto, Zimbwa Lomalisa, akusikii. Mwisho wa siku inabaki decision za wachezaji uwanjani. Kwa ndio maana mimi nasema ni mzigo huko kwa wachezaji, decision making. Wapi nipige pasi, wapi nifanye tackling, wapi ni press, wapi ni drop off, wapi nifunge, wapi nipige pasi, mpira na udakaje? Kwa sababu hakuna kocha anayekufundisha mpira ukipigwa udake vibaya uingie. Hakuna, unatakiwa udake. Kwa hiyo ukikutoka ukiingia, lako hilo, hilo ni la kwako hilo. Wewe ndio bana umetufungisha. Na unajua sisi nongwa zetu zio mashabiki. Yaani hata kama mchezaji mwandamizi utakuta tu umetufungisha bwana, umetufungisha. Chini chini yani. Lakini tunakumind umefungisha. Kwa hiyo that's football, yani wachezaji kwangu mimi ndio wataiamua mechi ya tarehe 13 tuenda kuipata mechi yenye taswira gani.
George, mimi nafahamu vizuri wewe ni kocha, tena sio kocha tu, kocha mwandamizi. Katika performance ambayo ilitokea kuonyesha ndani ya Simba Day na Yanga Day, unadhani dominated ya mchezo utaenda kudominate katika eneo gani?
Wow. Kwa sababu kwanza sijui best 11 ya Simba ni ipi. Kwa sababu hata hapa mwana Simba anaweza kumwambia bwana best 11 yako ni ipi? Kuna best 11 ya Simba ambayo Manula yuko nje ama Kapombe ama Chama. Sijajua bado best 11 ya Simba iko vipi. Na kocha mpya, kuna wachezaji wengine wapya wameingia. Kwa hiyo nafikiri inawezekana sasa hivi Mark tayari kichwani kwake anajua tarehe 13 Na choice ya wachezaji. Inawezekana wa 11 atakaowachagua atawachagua base ya fitness yao na jinsi wanavyo perform. Inawezekana kuelekea mbele ukashangaa wale watakaoanza Jumamosi, inawezekana hawapo, mmoja mmoja anatoka anaingia mwingine. Kwa I don't know atachagua kikosi cha namna gani. Na Yanga kuna wachezaji wengine wapya, Morrison, Lomalisa, Aziz Ki, Bigirimana, nani na nani watakaopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ungekuwa unaniambia labda ni analyze kwa Simba ya msimu uliopita na Yanga msimu uliopita, ningekwambia hii mechi inawezekana inaenda kumezwa sehemu gani, aidha kwenye midfield au kwenye vipi. Na sijui midfield combination ya Yanga Nabi atachagua ipi. Atachagua kama ya msimu uliopita ama ataongezea tena wengine. Sijui tena midfield combination ya Simba itakuwa na nani nani. Itakuwa ya Jonas na Kanute na Chama, Jonas na Akpan na Chama, Chama na Mzamiru na Jonas. I don't know nani na nani atakaokuwa, kwa sababu sifa za wachezaji ndio zinaweza zikakupa huyu kocha anatafuta nini, ambao anaanza anatafuta nini. Anataka ameze mashambulizi na kucheza kwenye counter attack, anataka dominate possession, yeye ndo atawale mchezo. Kwa ile profile ya wachezaji ambao anawapanga na shape yao uwanjani, anataka nini? Amejaza viungo wengi katikati, anataka katikati awe imara zaidi, ama ana single pivot mmoja tu kiungo mzuiaji na viungo washambuliaji wawili. Maana yake anataka akandamize wapinzani wake kule kule akiwa juu ya uwanja. What does he want? Anacheza na back three, anataka stability nzuri, watano kwenye kuzuia, watano kwenye kushambulia. Nini anachokihitaji? Kwa hiyo itategemea mwalimu amechagua mfumo gani, aina ya wachezaji aliowachagua. Itakuwa rahisi kwa mimi kujua Nabi anataka nini na Maki anataka nini katika hii game. And then kile ambacho najua anachokihitaji nitataka kuiangalia, je, kimetendeka? Kwa nini hakijatokea? Nini ilikuwa ni tatizo? Ama kimetendeka kwa kiasi kikubwa, wapi alipopatia? Ni yeye sana amepatia ama na mpinzani wake alimsababisha apatie zaidi? Kwa sasa hivi sijui best 11 ya Yanga iko vipi. Nikikwambia msimu uliopita niamshe tu singizini, nitakwambia Yanga atakaocheza. Yaani katika wachezaji 11 basi 10 utawakuta. Labda ni mmoja tu ndio inakuwa kama atakuwa huyu au atakuwa nani. Lakini kila mtu awe fiti, nitakwambia hawa ndo atakao kuwepo. Yaani katika raundi ya pili, raundi ya kwanza ilikuwa given. Yaani nilikuwa nakwambia kabisa Diarra, Kibwana, Juma, Diki, Mwamnyeto, Bangala, Aucho, Moloko, sijui Saido, Fei, Mayele. Raundi ya pili baada ya kuingia Shua Boy ndo nasema okay, atacheza Shua na Aucho afu Bangala ataenda kwenye center back, Diki benchi, ama atacheza back 3 ama atacheza vipi? Kwa pale ulikuwa unajua utataja wale wachezaji ambao unajua hawa lazima. Yaani kuna wachezaji nane ulikuwa unajua hata mfumo ambao wanaotoa mbinguni hawa nane lazima. Yaani hawa ni lazima, ni panga pangua. Kwa hiyo hata hivyo hivyo hata kwa Simba ulikuwa unajua kabisa, yani msimu uliopita vyovyote vile itakavyokuwa, yani vyovyote, yani Pablo au Matola wafanye wanavyoweza kufanya, Kapombe, Zimbwe, Inonga, Onyango, Manula, vyovyote, yani hata mfumo gani ufanye, hao wanne lazima. Afu kwa kwingine huko ndo tutajua tunapangaje, lakini hao wanne lazima. Kwa sasa hivi wakiwa fit, of course wakiwa fit wajua Kapombe na Zimbwe, Inonga, yani au given, unajua lazima tu atacheza, yani vyovyote vile. Kama wazima aishi golini, licha ya kwamba Beno sio golikipa mbaya, golikipa mzuri sana. Mimi hata sitoshangaa kuna mtu tu alinipenyezea leo wakati niko redioni, aliambia amesikia taarifa sijui Aishi hayuko fit kuanza hiyo mechi. Ni mshabiki wa Simba, afu kama vile alikuwa na hofu fulani. Nikamwambia why una hofu? Yes, namuelewa ni kwa sababu Aishi Tanzania 1, lakini Beno tangu akiingia baada kama Aishi ikosekana, sioni kama anachezaga vibaya. Anacheza vizuri. Oh, utasema tulifungwa na mechi ya nusu finali. Sio anamsema Beno, msifie pia Fei. Ka strike mpira vizuri. Kila golikipa anafungwa. Hata Aishi amewahi kufungwa hivyo na Balama Mapinduzi. You can be beaten as a goalkeeper, unafungwa. Lakini Beno anaweza akawa one of the best number 2 katika ligi. Hata ile mechi ya St George Simba kashinda 2. Lakini kama sio ufanisi mzuri wa Beno, inawezekana ingekuwa 2-2 au 3-2 Simba kafungwa. Wewe jamaa wa attempt vizuri tu golini. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanajichagua. So I don't know itaamuliwa sehemu gani zaidi, kwa sababu sijui kikosi cha kwanza cha kila timu kitakuwa namna gani na kitakuwa kinahusisha wachezaji namna gani.